Mheshimiwa Makamu wa Rais, wanawake tunayo furaha kuona dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kututua kichwani kuni wanawake wenzake inatimia, kwani mara baada ya kongamano la kwanza la nishati safi ya kupikia Novemba 2022, wanawake wa nchi hii tumeshuhudia jitihada mbalimbali za kutupatia nishati safi ya kupikia. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumekiona kikosi kazi cha kushughulikia nishati safi ya kupikia chini ya uongozi wa Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kikifanya kazi kubwa na nzuri na napongeza sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumeona ofisi yako Mheshimiwa Makamu wa Rais ikipambana na utunzaji wa mazingira kwa kasi na ari zaidi ambayo inapelekea kuongezeka kwa matumizi ya nishati safi, na tunawapongeza sana. Wanawake wa Tanzania, tumeona serikali ikitenga bajeti kwa ajili ya nishati safi ya kupikia mwaka wa fedha 2023-2024 iliyopelekea kupatikana kwa majiko ya gesi kutokana na ruzuku hiyo. Hongereni sana Wizara ya Nishati kwa kazi hii nzuri. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hatua hii ya kuhakikisha wanawake wengi wanatumia nishati safi ya kupikia kwa msukumo mkubwa badala ya kuni na mkaa ni mara ya kwanza hapa nchini na inalenga kuwasaidia kina mama kuondokana na matumizi ya kuni na mkaa kwa ajili ya kulinda afya zao kutokana na magonjwa ya mapafu, kulinda mazingira kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na kuwapatia wanawake muda wa kutosha kufanya kazi za uchumi badala ya muda huo kutumika kutafuta kuni, na hivyo kutuwezesha kuimarisha uchumi wa familia zetu. Hakika Mama Samia tunampa maua yake. Kazi yake hii njema itaandikwa kwa wino wa dhahabu kwenye historia ya nchi yetu, na tunaendelea kumpa maua yake. 2025 tutampa tena maua. Mama Samia oye! Nami kama mama, nani kama mama? Hakika tuna rais, tuna mama, pia tunamwombea afya njema na uhai mrefu. Mheshimiwa mgeni rais, mgeni rasmi, makamu wa rais, natambua serikali yetu kupitia mfuko wa nishati safi ya kupikia Tanzania inatoa ruzuku kwa makampuni yanayoshughulikia na utoaji wa huduma za uuzaji wa nishati safi ya kupikia nchini kwa lengo la kuzisaidia kutoa huduma hizo kwa gharama nafuu na zenye ubora unaowanufaisha wateja wa kipato cha chini nchini Tanzania. Naomba makampuni hayo kusimamia makubaliano hayo ili nishati safi ya kupikia iwafikie kina mama walio wengi vijijini. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naiomba serikali iendelee kuangalia namna gani itafanya ili kuiwezesha bei ya gesi ya kupikia majumbani ipatikane kwa bei nafuu, na hivyo kuwezesha kina mama wengi kutumia nishati hiyo safi hasa vijijini, hivyo kuondokana na matumizi ya mkaa na kuni. Pia kufanya majiko yanayotolewa yaweze kutumika na sio kuwa mapambo majumbani mwetu. Tunamwahidi Mheshimiwa Dr. Samia na wewe Makamu wa Rais pamoja na mwenye wizara hii ya nishati Naibu Waziri Mkuu kuwa wanawake jeshi kubwa na jeshi imara la Mama Samia tunakwenda kuwa wadau wakubwa wa kuhamasisha matumizi sahihi ya nishati safi ya kupikia. Kwenye ziara zetu za kata kwa kata tutaendelea kuhamasisha utunzaji wa mazingira. Ujumbe huu utafika kila kona, maana nishati safi ya kupikia ndio mpango mzima. Wanawake wote mliohudhuria kwenye kongamano hili, tukawe mabalozi wa nishati safi ya kupikia na mabalozi wa hiari wa kuhamasisha utunzaji.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application.
ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM.